Habari gani mwanafamilia wa 2gether online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Dr. Kumbuka, mshikaji wa karibu wa Mama Dangote.
Dr. Kumbuka, mtu mwenye Wakwambie mtu mwenye kumbukumbu zake Dr. Kumbuka. Eh? Kwamba unajua kipindi fulani, kipindi ipo kwenye timu Harmonize, akawa anamsifia Harmonize, msemaji wa Harmonize.
Afisa alisaini hiyo deal eh?
Alisema kwamba amesaini mkataba kabisa pale. Baadaye alianza tena kumchamba Harmonize kwamba hana kitu chochote, si ni dili zake za uongo.
Si ndio? Yani nakumbuka si ndio alisign deal kwamba yeye awe msemaji wa Harmonize.
Ya alisaini dili Harmonize
No, awe msemaji wa Konde Gang yote kwa jumla.
wa Konde Gang, yani yote. Okay.
Na baadaye ikaja ikasemekana kwamba huyu jamaa alikuwa anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa, alafu timu yote ya Konde Gang hakuna
Ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Hata mmoja. Sio Ibra, sio Country Boy, si nani. Hakuna hata sio Jembe. Yenyewe hata kusema kumuishi, hata kutokea pale kwenye event yake akasema wote, yani wote sio wakina wote.
Kwa jembe ni jembe ya kutokea chopa sijui nani
Akasema kumbe mpo hivi, mimi msemaji wenu, alafu kwenye shughuli yangu hata mtokei, hata kuniposti hamna.
hata kuniposti,
Kwa maana yake naongea nini sasa, maana yake najipendekeza. Akabidi akakata kauli akasema bana, mimi siwezi nikaendelea tena kuwa msemaji wa Konde Gang.
akarudi WCB.
Najitoa, akarudi WCB na akaonekana yupo na Mama Dangote siku moja.
Walimtukana watu,
Watu wakamshambulia wakasema, bana usijipendekeza ueleweki, mara
unapeleka siri za kampuni.
unakuja huku unarudi tena hivi, unakuja kwa kina Harmonize, unatoka unarudi tena kwa kina Diamond. Kwa hiyo na maana yake yeah, kwamba hana msimamo, inatakiwa ujulikane wewe ni upo sehemu gani.
Ndio hizo sababu zikasemekana sasa.
Lakini yeye inaonekana na Mama Dangote ni watu ambao wanapatana. Unajua wanaenda sasa wanapatana kabisa, ni washikaji. Sema tu maneno ya watu ndio yanachonganisha.
Lakini muda mwingine inawezekana ni kweli kwamba baada ya kule kuona kwamba hawamsapoti ndo akaamua kuhamia upande wa pili.
Akaamua kurudi huku.
Kwamba bora niende kwa watu ambao wanasupport. Unajua tena ile timu ya WCB wenyewe ukishajulikana wewe ni mwana WCB, hata kama ukiwa na party ya kijingajinga unasapotiwa.
Okay. Kabisa. Unashangaa wanakuja hata watatu, hata wawili nini fresh kuwakilisha.
Kuja kuwakilisha, au sio?
Kweli.
Sasa Dr. Kumbuka ameweza kuongelea swala zima la Mama Dangote kupata ujauzito, akiwa yeye ndo mtu wa karibu ambaye kila siku anaonekana yupo naye kwenye mapati tofauti tofauti.
Sawa sawa.
Dr. Kumbuka anakuwa na Mama Dangote na ameweza sasa kuulizwa kwamba vipi bwana, unaongelea vipi kuhusiana na Mama Dangote kupata ujauzito, wewe kama mshikaji wake wa karibu.
Kweli. Yep.
Kicha kwanza anasema kwamba watu wanaosema Mama Dangote ana ujauzito wamempima mkojo.
Kwa maana yake kupima mkojo ndo kidhibitisho, Ndo kipimo cha vile vidogo vile.
Si ndio kuna vile vipimo wewe mwanangu hujawahi hata mke wako kupata ujauzito?
Sina mke ndugu yangu. Sina mke mimi ndugu yangu. Sasa nitajuaje ndugu yangu ya mama?
Basi acha tukufundishe ni kwamba kuna vipimo vyao viko kama vile HIV test.
Vile vidogo vile vya vile, okay.
Yenyewe unachukua unadumbukiza kwenye mkojo pale,
Na yenyewe inaleta mistari miwili.
mistari miwili maana yake positive, mstari mmoja negative.
Una mimba. Bado sana.
Wewe bado unasubiria subiria kidogo miujiza ya Mungu na maombi, au sio?
Endelea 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 sana. Kweli.
Sasa Dr. Kumbuka anasema wanaosema Mama Dangote amepata mimba wamempima mkojo.
Okay.
Je, kama ni maisha raha anazopewa na mumewe,
Maisha tu yamemkubali. Ameamua kunenepa kwa sababu ya unajua inawezekana pia.
sasa unanipa tumbo,
Inawezekana pia. So unajua wanawake matumbo ukiwa unakula sana vitambi vinakuja. Sasa kile kitambi kikija mtu anaweza kaisa labda ni mimba. Unajua wanawake unajua kuna hivi unajua kutana na mwanamke ana tumbo kubwa kabisa afu anakuambia sina hata mimba. Yaani kitambi kile, na yaani wanawake nao pia waga na vitambi. Wewe na Mama Dangote pia ni furaha za maisha, anakula vizuri, anafanyeje? Ni yaani asivi hawazi. Akiamka asubuhi anakuta mtoto wake saini deal la B. Akiamka Diamond asivi mara ni nini deal la bilioni 11. Yaani zile furaha zile anajikuta mama ananenepa, maisha yanakuwa ni burudani.
ananipa tumbo.
Mwili wote. Sio chake, sio kwamba sio tumbo tu peke yake. Wewe umeona Mama Dangote kanenepa pote pote. Yaani asivi yuko fresh yani mpaka shingo ndugu yangu. Hujamuona? Mpaka shingo, mpaka na macho yameanza kunenepa. Unajua hapo sasa ni kapiga hatua. Kwa hiyo unakuta sometimes inaweza kuwa ni kweli ana mimba au sio kweli, ni unene tu wa kawaida anaongezeka.
Lakini vile vile Dr. Kumbuka anasema kwamba lakini kama ana mimba sio mbaya pia, Diamond akapata mdogo wake, lakini anasema yeye hana uhakika, inawezekana ni unene tu wa kawaida ambao ni kwa ajili ya raha ambazo anapewa na Uncle Shamte.
Yeah. Sio dhambi kama ana mimba. Wa kawaida. Okay.
Uncle Shamte anaonekana anajua kupetipeti bwana.
Yes, unajua uzee ukiwa mkubwa anasema mkubwa dawa. Kwa hiyo mkubwa anajua vitu vingi.
Anajua kukea, anajua kufanya, alafu wote wale ni watu wazima. Alafu kitu kingine, unakuta Mama Dangote sasa hivi hapati hana msongo wote wa mawazo. Shamte anamkea, anamjali. Alafu yaani uhakika wa maisha upo kila siku, mimi lazima, yani mimi kila kinachokitaka naweza nikafanikiwa. Na kwa mfano kama juzi tuliona walikuwa wanaenda Zanzibar, walikuwa Zanzibar.
Yaani ana amani ya moyo kwa ujumla.
Kwa kila unapotaka kwenda unaweza kaenda kwa sababu pesa ipo, kwamba weekend twende wapi? Twende mbuga za wanyama, twende mbuga za wanyama mume wangu. Wanaenda kwa sababu pesa wanazo. Yaani unajikuta unaishi kwa amani, furaha. Na kisha mtu mwenyewe bwana amenawiri tu siku hizi na yeye ya maisha fresh.
Nani?
Yaani hata kama nini watu wanamtukana lakini bado jamaa anachana tu yani.
Hata kama matusi nini?
Yaani nyinyi mnaongea lakini mtu anazidi kuchanika. Maisha ndo hayo. Kanenepa. Kwa hiyo Mama Dangote pia anaweza kaa kweli na mjamzito. Japo kwa sababu hizi mambo ya mimba yameanza zamani sana kwa anaongea mara mama Kijacho, walianza wakina Esma, alafu leo hii amefikia wenyewe pia tunaona kama kweli mama tumbo tunaliona hivi. Huenda ni mjamzito, acha tuone. Yatafikia wapi haya maswala.
Lakini si unajua ujauzito si kwamba labda ni kitu cha kudumu.
Yeah.
Itafika miezi tutaanza kuulizana mbona hazai?
9 hiyo mbona zai? Kwa sababu kwa mfano kama sivyo labda tufanye sivyo ndo ina mwezi mmoja sasa hivi. Kwa maana yake tunategemea kama ina mwezi mmoja, tuna assume tu maana yake tunampa au miezi miwili.
Mwezi mmoja kubwa hivyo? Miezi miwili kubwa hivyo?
Kwa miezi mitano sasa. Kwa tunategemea kufikia mwisho wa mwaka tuwe tumeshapata majibu. Kwa tukaenda tukishafika mpaka mwezi wa kwanza, wa pili, tuanza kuongelea masuala ya mimba toka mwezi wa tatu mpaka sasa hivi mwaka jana mpaka sasa hivi hajajifungua, maana yake kwa sio mimba ni unene. Kwa hiyo tutapata sasa majibu, lakini sababu
Kwa maana yake aliyepata mwezi wa tatu, mwezi wa 11.
mwezi wa tatu maana mwezi wa 11 ni mjamzito. Na anajifungua.
Mwezi wa 11 alifungua.
Anajifungua mwezi wa 11 kwa mwisho wa mwaka kule.
Mwisho wa mwaka.
Kwa maana yake na yeye acha tuone, tunampa muda ikafikia wakati kama kweli ni lakini sio dhambi. Watu wanacholaumu ni kwamba eti umri umeenda alafu anabeba mimba, anamwaibisha Diamond.
Amezeeka. Anamwaibisha Diamond.
Sasa anamwaibishaje sasa wakati ni kawaida? Kwa mtu ana mume, sio kwamba eti labda yupo ana mchepuko, yupo single alafu kina ana mimba, hapo ingekuwa aibu.
Mtu ana mume. Ana michepuko chepuko. Alafu amekuja kuonekana na mimba. Hiyo ndio ilikuwa hivi.
Sasa ni mama kabeba mimba ya nani? Ina tuje kumwona na mwanaume hapo ni kidogo watu wangekuwa na judge, wangekuwa na maswali mengi. Lakini tunajua pesa ni ameolewa toka sivyo wanaenda mwaka wa 4 kwenye ndoa. Ndoa rasmi ambao walifunga yeye na Shamte. Kwa hiyo maana chochote zikatokea, ya Mungu ni mengi.
Mungu mengi.
Ya Mungu ni mengi kwa sababu watu wanaweza kusema wewe umri umeenda huwezi kuzaa, lakini Mungu pia ana mipango yake. Sababu akakaa kwenye ndoa miaka 12 lakini kafikia hatua kapata mtoto sasa hivi. Kwa hiyo ya Mungu ni mengi sana.
Kweli. Ya Mungu mengi.
Huwezi
Bwana,
ukambishia Mungu.
weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo tunapita nazo daily.